Ndugu wa Tanzania wenzangu, kampeni hii tumeanza na taasisi za umma kwa kuzipa ukomo na taasisi binafsi. Taasisi hizi ni pamoja na maeneo yote ya majeshi ambayo yana watu wanaokaa humo zaidi ya 100, wabadilishe teknolojia kufikia mwezi huu mwaka huu mwezi wa 12. Tulishawapa toka huko nyuma, tulikuwa tunaendelea kukaa nao tukifuatilia utekelezaji. Sasa tunafanya ukaguzi wa kila taasisi. Hii maana yake ni nini? JWTZ, JKT, makambi yote, magereza zote, vyuo vyote vya polisi, vyuo vyote vya uhamiaji na kila palipo na jeshi ambalo linakusanya watu wanakula pamoja, wanapikiwa pamoja, lazima wabadilishe teknolojia, waanze na teknolojia mpya ya nishati safi, waachane matumizi ya kuni, waachane na matumizi ya mkaa wa kuni, badala yake watumie gesi, mkaa wa mawe au umeme kama ambavyo nimeona hapa. Na hili tumesema si tu kwenye majeshi na taasisi za elimu zote, shule za msingi za bweni, shule za sekondari za bweni, vyuo vya elimu ya kati, vyuo vya elimu ya juu, kwa maana vyuo vikuu, vyote wabadilishe teknolojia, watumie nishati safi. Tunajua kwamba Wizara ya Afya ina vyuo vyake vya uuguzi, wabadilishe teknolojia. Tunajua Wizara ya Kilimo na vyuo vya kilimo, wote wabadilishe teknolojia. Na wale wote watu binafsi walioanzisha vyuo vyote vya aina hizi nilizosema, nao wabadilishe teknolojia. Mwisho Desemba mwaka huu. Faida mojawapo, teknolojia hii mpya inapika chakula kingi kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Lakini mbili, hakuna moshi tena unaochafua nguo, hata kubadilisha rangi ya macho au kutoka jasho wakati wote mle kwenye jiko. Tatu, eneo lile la jiko linabaki kuwa safi. Hata alipofika hapo uniform zao zote ziko safi, hakuna mamkaa mkaa nini vumbi vumbi, hakuna tena. Na mimi niliingia kule ndani kule, kumbe majiko sikujua kama pana upishi unaendelea. Kumbe majiko kama manne hivyo alikuwa anapika, yaani mambo yametulia kabisa kabisa. Hizo ndio faida chache kati ya nyingi zilizoko kwenye matumizi ya nishati.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na taasisi zote zilizo chini yake ikiwemo Jeshi la Magereza, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuleta mabadiliko makubwa katika wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi ikiwemo Jeshi la Magereza. Vitu vingi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi kifupi cha uongozi wenu mmevifanya, na kubwa zaidi ni dhamira yenu ya dhati ya kuleta mabadiliko kupitia R4 za Mheshimiwa Rais, kuleta mabadiliko katika wizara yetu pamoja na jeshi letu la magereza. Kwanza mbali ya hili ambalo leo umeliona maendeleo yake mahsusi ya kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2034 kuwe kuna matumizi ya nishati safi kwa zaidi ya asilimia 80, ambapo umejionea mwenyewe jinsi ambavyo jeshi letu la magereza ikiwemo magereza ya Isanga imeweza kutumia fursa hiyo ya maono yenu na mipango yenu ya serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wenu katika kuweza kufanya utekelezaji wa maelekezo hayo kwa vitendo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, gereza hili limeshaanza utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia kama ilivyokusudiwa kwa kupokea jumla ya tani 15 za mkaa mbadala na majiko 6. Aidha, utaratibu wa kusimika mifumo ya matumizi ya gesi ya LPG unaendelea na utakamilika hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie kuwa jeshi litaendelea na jitihada za kutekeleza mkakati wa matumizi ya nishati safi na kuhakikisha tunaachana na matumizi ya kuni magerezani.